Mtazamaji, kutoka kwa jamii za wafugaji tuelekee maeneo ya pwani ambapo mtambo wa kuzalisha samaki aina ya kamba au prawns kwa lugha ya Kimombo umezinduliwa huko Kwale. Mradi huo unatarajiwa kuboresha mapato kwa wenyeji mbalimbali na kuwa tegemeo kubwa la kuwakimu ama kukimu mahitaji ya lishe kwa wakazi. Yanajiri wakati ambapo sintofahamu inaendelea kuikumba ama kukumba ujenzi wa kituo cha utafiti na mafunzo cha uvuvi eneo hilo, mwanakandarasi akionywa dhidi ya uzembe. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Mtambo huo wenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya mbegu milioni 1 za samaki aina ya kamba utawapiga jeki wafugaji wa kamba eneo hilo na kumaliza mahangaiko ya kutafuta samaki hao baharini Hindi. Mradi huo uliogharimu serikali shilingi milioni 50 utatatua uhaba wa mbegu hizo kanda ya pwani.
Hii product kwanza haitokuwa kama zile project za kitambo ambazo national government walikuwa wanatengeneza alafu zinabaki kwa gofu. Nina imani mradi huu wa hatchery, nina imani kwa sababu ya uwepo wako kama waziri utafanya kazi.
Kilo moja ya kamba ni takriban shilingi 1,000. Pwani ikiwa na soko kubwa kutokana na mahoteli yenye watalii wanaofurahia kitoweo cha samaki hao.
Sasa katika hii hatchery tunafanya kuwa tunazalisha mbegu ili tuweze kupatia wakulima wa kamba waweze kuzuia ama kupatia ile kazi yao iwe rahisi kuweza kufuga kamba.
Waziri wa uchumi wa bahari Hassan Joho alizuru kiwanda hicho, pia alielezea ghadhabu yake kuhusu ujenzi wa taasisi ya utafiti na mafunzo ya uvuvi NAMARET, akisema unaendeshwa kwa mwendo kobe.
I have cautioned the contractor here that we will make it our business to ensure if they misbehave, they will never do any other kind of business with this government.
Joho amewataka viongozi eneo hilo kutoka serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana kwa ukaguzi wa kituo hicho cha shilingi bilioni 1.4 eneo la Shimoni na kumpiga macho mkandarasi aliyepewa zabuni hiyo kukamilisha ujenzi kwa wakati unaofaa.
Government has removed money. Government has paid all your certificates on time. You have no reason whatsoever to delay projects.
Taasisi itawafaidi wakazi ambao wengi ni wenye asili ya uvuvi, sekta ambayo ni kitega uchumi pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.